Tumesema tutauza nchi hii yetu ya Kenya bilioni 15. Hii mashamba yetu hii tumepitisha sheria, tunakata, tunakatia huyu, tunakatia huyu. Tunataka kuanzia mwaka ujao kila mtu wahame Kenya wote, kila mtu.
Ladies and gentlemen, welcome back to Hezbon TV guys. Hey, Boni Khalwale ameweza kuamsha bombshell kwa William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Guys, kama haujalike hii video hakikisha umelike, kwa sababu niko nataka kuonyesha vile Boni Khalwale alikuwa akizungumza na wananchi pale, ili akimweleza the President of the Republic of Kenya ili akaweze kumuita Rigathi Gachagua ili wakaje wakue kama kitu kimoja. Mtazamaji wangu, kama haujalike video hakikisha umelike, na kama hii ni mara yako ya kwanza kupata video hakikisha umesubscribe hapo chini na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Mtazamaji wangu, kama hii ni mara yako ya kwanza umepata video hakikisha umesubscribe. Mtazamaji wangu, hebu tazama hii video.
Mheshimiwa Raila, na nia yako Mheshimiwa President ilikuwa kwamba mnataka Wakenya wote muweke pamoja wawe kitu kimoja. Ningependa kumwambia Rais na Raila kwamba Waluhya wanasema mahala penye nyuki hutengenezea asali, kwa hiyo kitu inaitwa beehive. Waluhya wanasema wakati asali inaiva huwa inaiva pembe zote. Upande huu Raila asali, upande huu Ruto asali. And if indeed tunataka kuweka Wakenya pamoja, President Ruto na Prime Minister Raila, tafuteni yule mwanaume anaitwa Rigathi, mkalishe chini, msikize anataka nini. Hatutaki aanze kuzungusha siasa ya kusema kwamba Wakikuyu watengwe katika agenda ya Kenya. We want Kikuyus to be treated just like Luhyas, just like Luos, just like Kalenjins, just like all Kenyans. Nimeona Rigathi amekuwa na mkutano hapa Naivasha jana, nikaona mapolisi wamejaa Kajiado hivyo hivyo. No.
Unaona mtazamaji wangu, niambie tu pale kwenye comment section unanitazama ukiwa maeneo gani, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Zile moment ambazo utakuwa na like video, wacha Mwenyezi Mungu aendelee kukuongoza, aendelee kukulinda kwa kile ambacho unakifanya pale popote ulipo. Mtazamaji wangu, uwe na siku njema. Bye bye.
Wakasema wewe unataka upinduliwe. Hakuna katika jina la Yesu. Riswa. Hey, Rais, nataka nikwambie hata wakienda chini ya maji waende wanunue majini, hakuna kitu itakugusa. Musalia, nini itakugusa wewe katika jina la Yesu? Riswa. Wanakaa kabisa kamati za siri usiku, wanaenda kwa mahoteli, wanasema huyu walisema wanataka kukuangusha, lakini ile pepo tulitoa ilikuwa imekimbia na Mungu alikuwa karibu na wewe. Pepo katika jina la Yesu. Riswa. Wewe akuja aingie katika hii ibada aanze kulete mambo yake. Amekuja na mambo yake akasema nitaona hiyo ibada isifaulu katika jina la Yesu. Riswa. Wewe yule mtu anakuja kwako ajichunge kabisa. Lazima ajue sisi ADC tumesimama. Na mimi nafukuza hiyo pepo, nasema katika jina la Yesu, choma.
Choma.
Hey, pepo katika jina la Yesu, choma.
Choma.
Wewe unaenda kwa majini, unaenda wapi? Hiyo mapepo yako katika jina la Yesu, choma.
Choma.
Mlisubira tuya.